Ungana na Ali Kashmiri kwenye kuangalia Tanga na Maendeleo ya Thinkers TV.
Habari Mtanzania mwenzangu, nikukaribishe sana kwenye Tanga na Maendeleo, na hii ni Thinkers TV. Langu jina ni Ali Kashmiri. Tunakutana hapa kila Jumatatu kuhakikisha tunaweza kuchangia kwa pamoja kwa kualika wadau mbalimbali kwenye sekta za biashara, uchumi, maendeleo na hata kimichezo. Hii fursa inapatikana kuhakikisha tunaijenga Tanga na Tanga ambayo inakuwa na maendeleo. Takriban dakika 15 za kukuhabarisha na kukufahamisha mengi ambayo tumekuandalia. Lakini pia vile vile kama bado hujasubscribe, hakikisha unafanya hivyo kwenye platform ya YouTube. Maneno mekundu hayo yameandikwa subscribe. Ukia click hayo kupitia channel ya Thinkers TV unapata update yoyote, unapata taarifa yoyote kila baada tunapoipandisha. Na leo tumepata bahati kubwa sana ya kuwa na mgeni hapa studio, na tunaye meneja ufundi Tanga UWASA. Tutakuja kupiga naye story nyingi sana kuhusiana na miradi, lakini shughuli ambazo zimeshatekelezeka na hali ya utoaji wa huduma ya maji kwa mkoa wa Tanga ikoje, hapa hapa kwenye Tanga na Maendeleo. Nikusihi salia nami kwa muda wote huu. Langu jina ni Ali Kashmiri, nyuma ya kamera ni Peters 255 na director ni Rama Junior.
Tanga na Maendeleo.
Naam, tumerudi tena na asante sana kwa time yako mtazamaji wa Thinkers TV. Lakini fahamu ya kwamba tuko kwenye mwaka mpya wa fedha, kwa maana mwaka wa serikali 2020 2021 toka bajeti ilipopitishwa ya mwaka 2020 2021, na mwaka huu umeanza tarehe 1 ya mwezi wa 7 2020. Na nilikwambia hapo awali nipo na meneja ufundi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Tanga, Tanga UWASA, na tuko naye hapa Engineer Rashid Shabani. Karibu sana kwenye Tanga na Maendeleo, kiongozi.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Tunakupitisha kwenye vitu vingi leo hii, lakini hii yote ni kwenye kufahamu kwenye miradi mbalimbali ya utekelezaji wa maji hii imekaa vipi. Labda tuanze moja kwa moja. Meneja ufundi, nikupe hongera kwa mamlaka husika ya maji safi na usafi wa mazingira Tanga, Tanga UWASA kwa utekelezaji wenu wa miradi, na mmekuwa hata mkipokea tuzo mbalimbali kutoka EWURA. Na hili lilikuwa ni jambo ambalo naamini mlilipanga kwa maana ya ile mikakati ya ufanyaji kazi ili kuweza kufikia malengo ambayo nyie mnataka.
Ndugu mtangazaji, kwa niaba ya management ya Tanga UWASA, bodi pamoja na wafanyakazi wa Tanga UWASA, nipokee shukrani hizo na pongezi hizo. EWURA tangia kuanzishwa kwake wamekuwa na kawaida kutoa vigezo ambavyo kila mamlaka inaifanya kila mwaka, na baada ya mwaka kupita basi vinaangaliwa utekelezaji wa vile vigezo vilivyokuwa vimewekwa, na hatimaye anapatikana mshindi kwa yule aliyefanya vizuri kwa kutekeleza vile vigezo vilivyokuwa vimewekwa na Mamlaka ya Udhibiti wa Maji na Nishati. Hususan kwa sisi upande wa maji, basi katika kuboresha au kutoa huduma zetu za maji safi na uondoshaji maji taka, basi anapimwa nani mshindi, anatangazwa na anapewa zawadi. Na Tanga UWASA tangia kuanzishwa kwake imekuwa ni miongoni mwa mamlaka tatu bora za kwanza. Kama hatujawa wa kwanza basi wa pili au wa tatu kila mwaka. Kwa una miaka mitatu mfululizo tangia 2013 14, 14 15, 15 16 tulikuwa namba moja miaka mitatu mfululizo. Lakini miaka yote iliyofuatia na ya nyuma ilikuwa ni aidha kama tuwe namba moja au tunarudi namba mbili au tunakuwa namba tatu.
Namba 3
Hata mwaka jana kidogo ndo tumeteleza, tumeshika nafasi ya namba 4, tumeshindwa kidogo na wenzetu wa Iringa, Dodoma, Mwanza na Moshi, lakini kwa ujumla tupo kwenye viwango vya juu kwa utoaji huduma.
kabisa, na mimi nitakuwa sawa tu.
Ndio.
Sawa, lakini utekelezaji wenu wa kazi kati yenu Tanga UWASA pamoja na RUWASA likoje? Hapa tuweke sawa kidogo, kwa sababu kuna Mtanzania ambaye yupo kwenye vijiji kwa hapa Tanga, anaamini labda Tanga UWASA ndio inatekeleza ama anaamini RUWASA. Hili likoje hasa?
Sawa, kama nilivyosema pale awali kwamba serikali hii ya awamu ya tano imefanya maboresho kidogo katika sheria ya maji. Ilichokifanya ni kwamba sheria hii zamani ilikuwa inaitwa namba 12 ya mwaka 2009, lakini sasa hivi inaitwa sheria namba 5 ya mwaka 2019. Na kuhusiana na swala la RUWASA na Tanga UWASA kwamba wamebadilisha tu majukumu kidogo. Majukumu ya Tanga UWASA yamebaki pale pale kwamba wao wanahudumia huduma za utoaji wa usambazaji maji safi na salama, lakini hayakutosheleza, lakini na pia pamoja na kuondosha maji taka kutoka kwenye majumba, taasisi na kwa wakazi mbalimbali walioko ndani ya jiji la Tanga. Sasa hawa RUWASA jukumu lao wao, RUWASA kwanza ni nini?
RUWASA kirefu chake ni kifupi cha maneno yanayoitwa Rural Water Supply and Sanitation Agency, kwa maana wakala wa usambazaji maji na usafi wa mazingira vijijini. Wao jukumu lao ni kuhakikisha huduma, jukumu lao ni kusimamia ufikishaji wa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira vijijini hasa, na mamlaka wao wanabaki kuhudumia mijini. Kwa hiyo tunapozungumzia mijini ni katika miji mikuu ile ya wilaya. Kwa mfano kusema hapa Tanga, Tanga sasa hivi ni jiji. Kwa hiyo ndani ya jiji la Tanga huduma ya maji safi na usafi wa mazingira inahudumiwa na Tanga UWASA. Lakini tukizungumzia Muheza, pana Muheza pale mjini, Muheza mjini inahudumiwa na Tanga UWASA. Lakini Muheza kijijini, kwa mfano Mkanyageni, Bagamoyo, wao wanahudumiwa na ofisi za RUWASA. Kwa maana wale wao wanahudumiwa maeneo ya rural, yani vijijini.
Okay.
Tanga na Maendeleo.
Bajeti ya mwaka 2019 2020 hii ambayo imekwisha, naamini kwenye utekelezaji wake ulikuwa na mambo makubwa. Miongoni mwa mradi ambao pia ulikuwa umetoka kwenye jiji la Tanga, kwa maana ulianza bomba la takriban kilomita 16 na kutoka Pongwe hapo kwenye jiji la Tanga mpaka Muheza, ambao ulitengewa takriban kiasi cha shilingi milioni 400 kwenye utekelezaji wake. Ilikuwa ni bajeti ya mwaka 2019 2020, na pia vile vile kwenye upanuzi wa bomba la maji safi na maji taka kwenye utekelezaji wa miradi mbalimbali. Hii miradi kwa ujumla katika kipindi cha fedha mwaka 2019 2020 utekelezaji wake mpaka sasa hivi umeishia wapi? Kwa maana ya mafanikio yakoje na nini ambacho kimesalia?
Asante sana ndugu mtangazaji. Serikali hususan tuzungumzie hii iliyoko madarakani sasa hivi. Tangia inaingia madarakani ililenga hasa kuboresha huduma mbalimbali hasa za jamii. Nizungumzie kwa upande wa maji. Wizara ya Maji ambayo ndio yenye dhamana kusimamia swala zima la huduma ya maji pamoja na usafi wa mazingira, wao waliweka malengo yao mbalimbali. Na malengo haya yaliyopo kwenye miongozo ya serikali inasema tunataka mwananchi apate huduma ya maji safi, salama na ya kutosheleza. Imejiwekea malengo yake, tunataka kwamba huduma ya maji safi mijini, katika miji mikuu basi iimarike kutoka pale ilipokuwa mwaka 2015. Mfano mjini, miji mikuu kama hii labda mji wa Tanga, jiji la Dodoma, miji ya Arusha, Moshi, miji mikubwa yote, basi huduma ya maji iimarike kutoka 86% mwaka 2015 ifikie 95%. Lakini vile vile kuna miji midogo, kwa mfano hii Muheza, Pangani, Korogwe, hii ni miji makao makuu ya wilaya, na yenyewe pia mwaka 2015 huduma ya maji hapo ilikuwa 57%, lakini sasa imejiwekea malengo ifike 90%. Tumezungumza pia kuna watu wanaoishi vijijini. Au watu wa maeneo vijijini nao pia wamewekewa malengo. Serikali imewekewa lengo kwamba tunataka huduma ya maji iimarike kutoka 67% mwaka ule 2015 ifike angalau 85% mwaka huu 2020. Sasa nikizungumzia huu mradi ambao umeniuliza swali wa Muheza, Muheza na penyewe pana mradi ya maji inalenga kuboresha huduma ya maji. Sasa hivi upatikanaji wa maji Muheza kweli sio wa kuridhisha, upo wastani wa 34%. Sasa serikali imewekeza pesa pale zaidi ya shilingi bilioni 6.5 zimewekwa kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya kuimarisha hali ya huduma ya maji mjini Muheza. Hivi ninavyozungumza tayari zaidi ya bilioni 4 zimeshatumika, kwa maana zimenunua vifaa na kuwalipa wakandarasi kwa ajili ya utekelezaji wa hiyo miradi inayoendelea. Tuna mradi una mkandarasi tofauti analaza bomba kutoka Moe mpaka Pongwe, umbali wa kilomita 8.2, analaza bomba la milimita 300 na lile bomba lina kipenyo cha milimita 300 kama nilivyozungumza, litaweza kuhudumia wananchi wa Pongwe. Sasa hivi pana bomba la milimita 300 linakwenda mpaka Pongwe na linahudumia wananchi wote wa Pongwe, Kisimatui mpaka Kirare, Marungu pia. Lakini sasa tumeona wenzetu Muheza wanahitaji maji. Kwa hiyo bomba lile tukigawa maji yake ende Muheza na Pongwe, unajikuta kuna wengine wanaweza wasipate maji ya kutosha. Kwa hivyo serikali imewekeza, inalaza bomba hilo kama nilivyosema. Lakini pia inalaza bomba kutoka pale Pongwe kwenda mpaka eneo moja inaitwa Kitisa, umbali wa kilomita 16.9. Na huu mradi Hivi ninavyozungumza tayari umeshakamilika. Kwa hiyo wananchi wale wa eneo la Pongwe, eneo la hilo la njiani humo kuna vijiji Bagamoyo, Simkanyageni, Tanganyika, Kitisa yenyewe, wapi mpaka Muheza mjini, wao wanapata huduma ya maji. Sasa hivi hawajaanza kufungua kwenye koki zao, lakini tayari majaribio yameshafanyika na zaidi ya wiki mbili sasa tumeshafungulia maji yanaweza kutoka. Tunaangalia sasa maeneo gani ambayo bomba lilikuwa linalegalega, tunalifanyia ukarabati. Huu mradi ulikuwa unalaza bomba kutoka Pongwe mpaka Kitisa, lakini kutoka Kitisa mpaka Muheza mjini pana bomba ambalo limelazwa miaka ya nyuma tangia mwaka 2014 na halmashauri ya wilaya ya Muheza. Kwa hivyo huu mradi wetu mpya unalenga kwenda kuunganishwa na ule mradi wa zamani kwenye ile miundombinu yao. Na kama nilivyosema tayari maji yashafika Muheza, kwa sababu ya majaribio yaliyofanyika kuanzia wiki iliyopita. Tulikuwa tunafanya jaribio la pampu kwa sababu tumefunga pampu pale eneo la Kilapula kuona kwamba hiyo pampu je inafanya kazi ipasavyo, na je miundombinu yetu yale mabomba tuliyolaza yana uimara kiasi gani. Basi haya majaribio yameshafanyika, inaonekana kwamba miundombinu iko vizuri, pampu zinafanya kazi vizuri. Sasa hivi tunachomalizia ni kufanya tu ukarabati wale maeneo yanaonekana legalega, lakini pia pamoja na kufanya kukabidhiana sasa, mkandarasi akabidhi mradi kwa Tanga UWASA kwa sababu ndio alikuwa msimamizi wa huo mradi. Na kingine ni sasa kuweka ratiba rasmi kwamba sasa maji yatakuwa naenda Muheza siku gani siku gani au masaa mangapi mpaka masaa magani, masaa gani, hatimaye tuwatangazie wananchi kuhusiana na hiyo huduma ya maji.
Tanga na Maendeleo.
Na miongoni mwa changamoto pia ambayo kiukweli mnakabiliana nayo kiasi ya kwamba watu wanalalamika sana juu ya swala zima la usomaji wa mita.
Ndio.
Nakumbuka hata naibu waziri wa maji Mheshimiwa Aweso amekuwa akilisisitiza hili sana kwamba mamlaka husika za maji zio zinatoa elimu kwa wananchi juu ya usomaji wa mita. Hii ikoje haswa kwa Tanga UWASA? Wanashiriki vipi kuwapa elimu wa Tanzania wanatanga kwenye usomaji wa mita, ilhali hata mtu anafahamu mwenyewe kwamba kwa usomaji huu wa mita nikiangalia mwezi huu kuna uhakika mimi wa kutoa shilingi kadhaa kwa ajili ya malipo yangu ya maji.
Sawa, asante ndugu mtangazaji. Tunapozungumzia mwananchi anapopata ankara, labda nianzie mbali kwamba ankara inatokana na nini? Ni kwamba kila mwananchi amewekewa, sisi tumeweka mita. Kuna mamlaka zingine hawana mita, isipokuwa tu ni utaratibu wa kusema kwamba mtumiaji, mteja huyu ametumia maji kiasi gani, kwa hivyo ni muandalie ankara alipie au achangie ile huduma ya uendeshaji wa mamlaka. Sasa kwa sisi Tanga UWASA kila mteja amewekewa mita yake, na ili upate ankara ina maana tunasoma mita, na mita inavyosoma pale juu kwenye kile kioo kuna tarakimu zimeandikwa.
Mita.
Kwenye zile tarakimu unachokifanya utasoma zilizopo labda 4 5 16, na mwezi ujao utakuja usome itakuwa 4 6 18. Ina maana sasa matumizi yako ya maji kuanzia ile tarehe ya mwanzo unaposoma 4 5 16 mpaka 4 8 18, ina maana hapa patakuwa na utofauti wa unit kadhaa. Zile tofauti zinaitwa unit, na unit moja ni ndoo 50 sawa na mita za ujazo 1000. Mita za unit moja ni ndoo 50 sawa na mita za ujazo moja au lita 1000.
Uniti moja.
Hiyo inaitwa unit moja. Kwa hiyo ile tofauti ya zile readings, nasema kwa maana tarakimu za usomaji. Leo nimesoma 1 2 3, lakini mwezi ujao nitasoma itakuwa 1 3 3. Kwa hiyo ina maana 1 3 3 nitatoa 1 2 3 nitapata hizo unit. Kwa hizo unit nitazidisha tu kwa bei iliyopo ya maji, hatimaye nitapata ankara ambayo mteja anatakiwa kuilipia.
Kuilipa.
Sasa sisi kama Tanga UWASA, kwa sababu sio wote wenye ufahamu wa kufahamu kwamba ankara yake ikoje ya mwezi.
Na kusoma.
Kwa hiyo tumeandaa utaratibu wa kuwaelimisha, tumeandaa vipeperushi, lakini pia tumeandaa hata blogs hizi ndogo ndogo, kwa maana mtu akisikiliza anaona jinsi gani ya kusoma mita na hatimaye akajua matumizi yake ya maji. Kwa hiyo anaweza kaona kwamba okay, mimi ili nijue matumizi yangu kwa mwezi, kwa wiki au kwa mwaka yakoje. Lakini sasa tunapendelea mtu ikiwezekana asome kila siku, ikishindikana kabisa asome hata kila wiki, ili kuona kwamba matumizi yangu ya wiki yakoje, matumizi yangu ya mwezi yakoje. Kwa hivyo huwa tunatoa vipeperushi na kuelimisha wananchi, na huwa tunafanyaga mikutano pia kwa wananchi, tunapita kata hadi kata, na huwa tunawaambiaga pale halmashauri ya jiji, jamani, kama kutakuwa na mkutano katika kata yote tualikeni, sisi tuzungumzie kuhusiana na swala zima la huduma ya maji.
Ya maji.
Na maeneo mengi ambayo watu wanalalamikia ni pamoja na Usomaji na pamoja na usomaji au usomaji nini ankara kubwa. Wengi wanasema tu mimi bili yangu kubwa, bili yangu kubwa. Sasa kubwa tunaithibitisha vipi? Ni kutokana na wewe mwenyewe ukijizoesha kusoma mita. Sababu ukisoma mita utaona kwamba okay, matumizi yangu mimi kwa wiki yakoje na kwa mwezi yapoje.
Ni haya.
Kwa hivyo hata ukipelekewa ankara utaona okay, matumizi yangu yako vile. Lakini pia inakusaidia hata wewe mwenyewe kuona kama nilivyotumia hivi kwa wiki nimeona nimetumia uniti 3, hebu nijibane kidogo angalau matumizi yapungue. Baada ya kutoka 3 yawe 1 kwa wiki, mwisho wa siku na maana kama kwa wiki 4 na uniti 4, mwisho wa siku unalipa gharama nafuu kidogo.
Tanga na Maendeleo.
Labda Bwana Rashidi, bajeti ya mwaka 2020 2021 ambao tunaanza kuitekeleza mwezi huu wa saba na kuendelea. Mwendelezo sasa wa kwenye kutekeleza miradi upoje hasa, na Tanga UWASA imejipangaje hasa kuimarisha huduma za maji?
Ndugu mtangazaji, kama nilivyosema jukumu la Tanga UWASA ni kutekeleza azma kubwa ya serikali ya kumtua ndoo mwanamama kichwani, lakini pia kuhakikisha kwamba wananchi wa ndani ya huduma ya Tanga UWASA wanapata huduma hiyo ya maji safi, salama na ya kutosheleza. Lakini pia na uondoshaji wa maji taka kutoka majumbani mwao au kwenye taasisi husika. Sisi kikubwa tunaangalia ilani ya malengo ya serikali. Kwa hivyo kwa mwaka huu kuanzia huu mwaka 2021 kuendelea mbele, kuna malengo kadhaa ya kutaka kufanya kuhusiana na kuboresha huduma ya maji. Kwanza kabisa kumalizia hii miradi ambayo tulishaianza tangia miaka 5 iliyopita, ambayo tunalenga hii yote iliyoanza nyuma na iishe hiyo kuanzia mwaka huu 2000 na kwenye mwezi Desemba 2020. Lakini maeneo hasa ambayo ya kimkakati sisi tunataka kufanya ni kupeleka huduma ya maji eneo la Chongoleani. Eneo la Chongoleani na eneo la Kirare ni katika kata mbili ambazo ndani ya jiji la Tanga hazina huduma za maji, kwa maana hakuna miundombinu ya maji maeneo hayo.
za maji. Ni kweli?
Lakini ninavyozungumza tayari kuna ombi tushapeleka wizarani tangia mwezi Mei. Hii inagharimu kiasi cha shilingi milioni. Kuna mradi ambao nataka tutekeleze wa awamu ya kwanza una gharimu shilingi milioni 179. Huu tutatekeleza shilingi milioni 981. Ni kwa ajili ya kuboresha huduma ya maji kuanzia kata ya Mabokweni kwenda mpaka Chongoleani. Kule kuna miji mitano ambayo ni Ndaoya, Kibafuta, Mleni. Kwa hiyo eneo hilo lote mpaka Chongoleani, wakazi wa eneo hilo ambao zaidi ya 15,500 wao watapata huduma maji safi.
ya maji.
Na eneo la Kirare, bahati nzuri kwa wenzetu wa halmashauri ya jiji miaka nyuma 2013 14 wao walikuwa na mradi wa maji chini ya Water Sector Development Program, kwa maana program endelevu katika sekta ya maji. Wizara ilitoa pesa kule na halmashauri ya jiji walisimamia huu mradi. Tayari kule kuna miundombinu imeshafika. Kwa hiyo Tanga UWASA itakachokifanya ni kuboresha tu ile huduma. Sasa hivi kuna inachotwa kwenye vituo vya kuchotea maji, kwa maana vioski. Sasa hivi Tanga UWASA itakachokifanya ni kuendeleza ule mtandao na kuhakikisha kwamba kila bomba linapita karibu na wananchi. Mwenye uwezo wake basi anaweza kavuta jirani, lakini mwenye ambao pesa zake haijatosha anaweza kachota kwenye vile vituo ambavyo vimewekwa vya kuchotea maji. Kwa hiyo ni maeneo mawili ya kimkakati, lakini pia kwa kushirikiana na Wizara ya Maji sasa tunafikiria tuboreshe chanzo cha maji, kwa sababu hii miji ya Pangani na Muheza ina changamoto kidogo kuhusiana na chanzo cha maji. Kama sasa hivi Muheza unavyoona ndo tunalaza bomba kutoka Moe lije Pongwe afu liende mpaka Muheza. Angalau huo mradi wake sasa hivi umefikia asilimia niseme 99, kwa sababu tayari hata maji jana tumeenda kuyaona, tumeshajaribu yameshafika pale Muheza.
Muheza.
Lakini yale maji yatatoa tu asilimia 34 kufikia asilimia 65, bado haijatosheleza dhima ya serikali, lakini pia haijatosheleza wakazi wale wa mji wa Muheza. Kwa hivyo na vile vile mji wa Pangani na wenyewe na sasa hivi unategemea chanzo cha visima. Kuna visima vinne pale ambavyo vinazalisha maji, lakini bado mahitaji yake hajatosheleza mahitaji ya mji ya wakazi wa eneo hilo la Pangani. Kwa hivyo sasa mpango uliopo, serikali tayari ishapata mzabuni, imepata ufadhili kwanza wa pesa za serikali ya India, na kwenye yule pesa hii kuna miji 27 nchini Tanzania itanufaika na huo mradi, ikiwemo miji ya Pangani na Muheza.
Ambayo itanufaika.
Sasa katika miji hiyo itajengwa chanzo cha maji kikubwa Na tunatoa chanzo hiki kitajengwa katika mto Pangani ambapo umepita eneo la Korogwe. Kule utajengwa kwa maana ya intake, kidakio maji. Tutatoa maji pale, tutaweka miundombinu ya usafishaji maji hiyo, baadaye na pampu, tutajenga tanki kubwa eneo la Segera, pale pana milima milima. Tutaweka hilo tanki, afu maji yanatoka kwa mseleko kutoka pale Segera kuja Muheza na atafika pia na mji wa Pangani. Kwa hivyo tutakuwa na chanzo cha kutosha na tutajenga miundombinu sasa ya kusambaza maji katika miji hiyo ya Pangani pamoja na Muheza. Lakini haya maji kama yatakuwa yanatosheleza, basi tunaweza pia tukasambaza maji kufika mpaka Mkinga, kwa sababu Mkinga nako ni majirani zetu. Kama tuna uwezo ni vyema tukapeleka maji kule, na mikakati hiyo tunayo, na kwa hivyo tutasambaza maji kutoka kwa sasa hivi tutasambaza maji kutoka pale Mowe kwenda Chongoleani, lakini pia tutasambaza kutoka Mowe kwenda mpaka Horohoro ambako kwa sasa hivi vyanzo vyao vya maji sio vya kutosheleza.
Tanga na Maendeleo.
Engineer Shabani, tumeshuhudia juzi hapa Mheshimiwa Rais akitweet kuhusiana na Tanzania kuweza kuingia kwenye uchumi wa kati. Kwa maana ya kwanza lengo lilikuwa ni 2025 lakini imekuwa mapema kabisa 2020. Tanga UWASA ni watu ambao wanajenga wanatekeleza miradi ya maji kwa maana ya miundombinu. Naamini kwa 100% imeshiriki. Mipango yenu kwa hivi sasa ikoje kwa ujumla? Labda mwananchi naye apate kufahamu.
Sawa ndugu mtangazaji. Tunapozungumzia swala la uchumi, Tanga UWASA nafasi yake ni kwamba kumfanya mwananchi huyu asihangaikie kupata maji ili ajihusishe na shughuli za kumuingizia kipato. Kwa hivyo Tanga UWASA jukumu lake ni kuhakikisha kwamba inamuondolea usumbufu huu kwamba hapati maji au anahangaikia maji. Kwa hiyo kikubwa ni kusogeza huyu huduma ya maji karibu. Kama nilivyosema pale awali, sasa hivi ukichanganya miji yote hii Tanga, Muheza na Pangani, upatikanaji wa maji umefikia 89%, kuingia 90%. Lakini kwa jiji la Tanga tuko almost 99%.
Okay.
Mji wa Pangani una asilimia zaidi ya 75 na pale Muheza kwa sasa ni 34%. Lakini baada ya hii miradi utaona kwamba sasa Tanga Muheza itafika asilimia 65 kwa mwaka huu 2020. Kule Pangani baada ya miradi kukamilika inaweza kafika 90%, na Tanga kama nilivyosema itafika 100% kwa sababu tayari bomba lishafika Kilale, hali kadhalika na mradi huo wa kupeleka maji Mabokweni mpaka Chongoleani nao unakwenda kukamalizika ndani ya mwezi Septemba mpaka Desemba. Kwa hivyo tayari Tanga jiji itakuwa asilimia upatikanaji wa maji utafika kwa kiasi kikubwa. Kwa maana hiyo sasa mwananchi tunamuondolea adha ya kutafuta maji, kwa sababu maji atakuwa anayapata kwa ukaribu, lakini na atajihusisha, atatumia muda mwingi katika kushughulika na kufanya shughuli nyingine za kumuongezea kipato chake. Lakini isitoshe pia tuna mradi tunataka tujenge, na huu tayari mpaka sasa hivi tushapata fedha kutoka vyanzo vya fedha, kwa maana financial, nisingependa kuhitaji hiyo benki, lakini pesa tayari tumeshapata, na huu mradi tunaenda kuanza mwaka huu kuanzia mwezi Septemba pale tunaanza kutangaza zabuni kuwapata wakandarasi kwa ajili ya ujenzi. Huu mradi unalenga kutanua chanzo chetu cha maji kilichoko pale Mowe, kwa sababu mpaka sasa kimeshafikia ukomo. Kwa hiyo tukitanua kile chanzo tutaweza kuzalisha maji mengi zaidi kutoka sasa hivi 30,000 kufikia mpaka 42,000. Kwa maana hiyo sasa pia tutalaza pia mabomba kutoka kule Mowe kuja huku mtaani. Kwa hivyo hii yote inalenga kuimarisha upatikanaji wa maji. Na kama nilivyosema, ule mradi ambao serikali imeshafadhili wa pesa za India utaimarisha upatikanaji wa maji kule pale Muheza kwa 100%, hali kadhalika Pangani. Kwa hivyo miji yote itakuwa na upatikanaji wa maji wa 100% na hali ya uchumi kwa mwananchi itaimarika zaidi, kwa sababu ile pesa baada ya kununua maji ambayo sasa hivi ananunua dumu moja shilingi 500, yeye atakuwa anachota maji ndogo shilingi 30 40 na kufanya shughuli nyingine za maendeleo zaidi ya kuisaidia familia yake na jamii kwa ujumla.
Anaenda kufanya shughuli nyingine za kimaendeleo.
Tanga na Maendeleo.
Na leo kupitia Tanga na Maendeleo tulikuwa tuna sekta nyete kweli kweli, sekta ya maji. Kwa nukuu ya mbunge wa kule Lindi Mheshimiwa Suleiman Bungara anasema uwezo ukalala na mama bila maji. Kwa hiyo unafahamu kwamba maji ni muhimu kweli kweli, maji ambayo tunatumia kwenye shughuli mbalimbali. Engineer Rashid, mimi nikushukuru sana kwa kuweza kufika kwenye Tanga na Maendeleo. Labda kama una chochote kile cha mwisho mwisho cha kumalizia malizia hapa, nikupe hiyo fursa.
Cha kuambia wananchi, tunaomba tupate ushirikiano. Kama kuna swali lolote basi tufike ofisini au tupige simu. Bahati nzuri siku hizi tumerahisisha mawasiliano, unaweza kupiga simu kwa namba ambayo call center Yenyewe ni bure, ni 0800 110 111. Hii ukipiga bure unaweza kuuliza chochote kile, watu wakakutatulia tatizo ulilonalo. Lakini pia naomba tushirikiane kuhusiana na utunzaji wa mazingira na utunzaji wa miundombinu, kwa sababu hiyo ndio inatufanya tukae mjini, lakini pia ndio inatufanya hii huduma iwe endelevu. Itatusaidia sisi tuliopo sasa hivi, kizazi na kizazi kijacho. Nashukuru sana.
Sawa, na mimi nawapongeza tena kwa mara nyingine. Mmekuwa pia mkitoa taarifa, kwa mfano labda maji mnajua yata katika eneo fulani, mnatoa taarifa mapema zaidi watu kuarifu. Lakini pia nimeona huduma mnaziboresha kwa maana ya kuwafikia wananchi wa mbali zaidi. Mmehamisha mpaka kile kituo cha Duga kukipeleka Mwakidila huko, ni jinsi gani kuhitaji kuweza kuwafikia wananchi.
Mwakidila.
Kwa hiyo hongereni sana kwa shughuli zenu ambazo mnazifanya.
Nashukuru sana.
Bana, Tanga na Maendeleo imefika mwisho. Wanasema kwamba mwanzo wa mwanzo basi itakuwa ndio mwisho wa jambo, na jambo letu linaishia hapa. Mimi niseme asante kwa wote ambao tulikuwa nao toka mwanzo mpaka hivi sasa. Nyuma kamera amesimama Peters 255 na director ni Rama Junior. Langu jina ni Ali Kashmiri. Leo nilikuwa na engineer Rashid Shabani kutoka Tanga UWASA, hapa hapa kwetu Tanga, kwenye kujenga Tanga na Maendeleo. Mpaka siku nyingine tena, nani atakayekalia kiti hiki? Mimi naye hatufahamu, lakini salia nasi. Thinkers TV.
Tanga na Maendeleo.